Majina anaitwa Kasim Omari Pesa au almaarufu naitwa kama Pesa Mmoja, fagio bovu, afagiliwe mtu yani. Yeah.
Utapambana na nani siku hiyo?
Mpinzani wangu anaitwa Shabani Kaoneka. Yeah.
Pambano kubwa litakuwa ni kati ya Eric Katompa na Dulla Mbabe, au Dulla Mbabe ambaye atakuwa hapa nchini Tanzania kule Arusha atakwenda kupambana na Eric Katompa. Wewe kama bondia ambaye utakwenda kupigana na bondia Shabani Kaoneka, Shabani Kaoneka ni bondia mzoefu. Kwa upande wako mapambano ya hivi karibuni yakoje kwa upande wako?
Shabani Kaoneka sio kwamba ndo naanza kucheza naye kwa sasa hivi. Yaani nilishachezaga naye. Hii inakuwa kama ni mechi yani. Ina maana hii pia ni kisasi. Kama ilivyokuwa kisasi kwa Blaza Dula, ushaona bwana. Hii pia kwake pia inakuwa ni kisasi yani. Ushaona bwana. Na pia nilivyomwangalia Shabani Kaoneka, sidhani kama atanisumbua yani. Yaani swala la kunisumbua na mimi sasa hivi nilivyofanya mazoezi mwenyewe najiona nipo fiti kabisa. Kwa kunisumbua sio kweli yani.
Kisasi kwa namna gani? Hebu waambie wasikilizaji na wafafanulie.
Nilishachezaga naye nikapoteza. Ilikuwa ni miaka miwili iliyopita. Nilicheza naye nikapoteza. Sasa kwa hiyo sasa hivi sitoweza kukubali kama ilivyotokea ile mwaka juzi yani. Ndio maana nikasema kisasi. Yaani kwamba nataka nilipize.
Unalitazamaje pambano pia kuu zaidi la Dulla Mbabe na Eric Katompa?
Pambano mimi naliangalia litaenda vizuri, litakuwa fresh sababu naamini mabondia waliokutana wote ni mabondia wazuri. Hususa kama Blaza Dula naye alishapoteza, kwa hiyo na imani sasa hivi ataenda kuonyesha mchezo mzuri ili mradi kwamba heshima irudi yani. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa mzuri tu katika fight zote zilizokuwepo. Naamini fight zote zitaenda sawa tu. Sina mashaka na fight yoyote yani. Yeah.
Lakini pia watu wanataka kukufahamu zaidi kwa mapambano ambayo umeshawahi kucheza mpaka hivi sasa. Umecheza mapambano mangapi, umetoka sare mangapi, labda umepoteza mangapi, na mabondia ambao unawakumbuka ulioshawahi kucheza nao?
Kwa mapambano niliocheza sasa hivi alikuwa kwenye box record ni moja. Ila kuna mapambano ambayo nilikuwa nacheza hajawekwa kwenye box record kitambo hiko yani. Yaani nilishachezaga kama matatu hivi. Ushaona bwana, lakini sasa hivi kwamba naenda kwenye box record pambano langu ni moja ambao pia nilicheza na huyo huyo. Kwa sasa hivi ina maana kwamba ni naenda kulipiza. Yeye alishinda, lakini kwamba mimi sasa hivi naenda kushinda, kila mtu ataona kama mimi sasa hivi nimeshinda.
Pia fursa hii uliyoipata unaizungumziaje kwa ujumla ya promoter Sofia Mwakagenda ambaye amekupa fursa hii ya kwenda kupambana katika pambano kubwa kabisa kati ya Dulla Mbabe na Eric Katompa?
Kwanza mimi napenda kumshukuru bwana Bi Mkubwa Mheshimiwa Promoter Sofia Mwakagenda kwa kuweza kunipa nafasi kwenye pambano kubwa kama hili. Yaani kwamba namwombea dua make, nafika kipindi mpaka mtu unaona da, hasa ya nini mimi nafanya mazoezi kwa sababu fight zenyewe zinakuwa ngumu hazipatikani. Lakini pia Bi Mkubwa akaweza kunichungulia na mimi ukushaona bwana. Kaniona, mimi namshukuru na namuombea kila la heri yani. Aendeleze yani kwamba pambano hili linakuja na namwombea Mungu aendeleze kuandaa mapambano mengine makubwa zaidi yani. Kwa hiyo mimi nampa respect sana Bi Mkubwa yani.
Nani unamhitaji mara baada ya Shabani Kaoneka?
Yoyote atakayepita mbele siwezi kusema namhitaji mtu. Yaani yoyote atakayepita mbele. Yaani kwamba balaa litatokea kwa huyu na mimi wapo watakaojileta. Kwa hiyo mtu yoyote atakayejileta mimi napita naye. Lakini sana sana mwenyewe kwamba yule mtoto wa Morogoro yule twa. Mimi ndio kwa namuhitaji sana yule.
Shabani Kaoneka ni bondia ambaye anatamba kwamba kwa sasa ni bondia mwenye pesa, anakula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi vizuri. Kwa upande wako nini ambacho ungependa kumwambia?
Pesa za kwake, kama yeye ana pesa sisi ndo tunatafuta. Kwa hiyo maana yeye tayari anakuwa kashalizika, ushaona bwana. Yeye kashalizika. Kwa hiyo sisi ambao hatuna ndo tunatafuta. Yaani sisi majina yetu ndo tunaitwa pesa, lakini sio kwamba tuna hela. Yaani hilo ni jina tu, ushaona bwana. Kwa hiyo kama mimi naitwa pesa sio kwamba mimi nina hela. Kwa hiyo kama yeye ana hela basi fresh tutakutana hapo sasa. Tajiri atacheza na maskini. Ushaona bwana, pesa zake. Ila ngumi za kwetu sisi, yani ngumi za kwangu mimi, yeye pesa zake. Kwa hiyo kama pale tutaenda kuonyeshana pesa basi itakuwa yeye mshindi. Ila kama tutaenda kuonyeshana ngumi ajipange.
Tumalizie na mashabiki wako, unawaambia nini ambao wanakutazama hivi sasa, wapenzi wako ambao watakwenda kukutazama ukipambana kule mkoani Arusha?
Mimi nawahakikishia mashabiki wangu ushindi tu, mashabiki wangu wa Magomeni, mashabiki wangu Mburahati, mashabiki wangu Nyang'oro Kitonga, Mimi naomba tu dua ziendelee kwa sababu siwezi nikajipa moyo sana nampiga kwa sababu naye mwenyewe pia anafanya mazoezi, ushaona bwana. Ila mimi nawahakikishia mashabiki wangu sitowaangusha. Kwa majina anaitwa Kasim Omari Pesa au almaarufu anaitwa kama Pesa Mmoja, fagio bovu, afagiliwe mtu yani. Yeah.
Utapambana na nani siku hiyo?
Mpinzani wangu anaitwa Shabani Kaoneka. Yeah.
Pambano kubwa litakuwa ni kati ya Eric Katompa na Dulla Mbabe, au Dulla Mbabe ambaye atakuwa hapa nchini Tanzania kule Arusha atakwenda kupambana na Eric Katompa. Wewe kama bondia ambaye utakwenda kupigana na bondia Shabani Kaoneka, Shabani Kaoneka ni bondia mzoefu. Kwa upande wako mapambano ya hivi karibuni yakoje kwa upande wako?
Shabani Kaoneka sio kwamba ndo naanza kucheza naye kwa sasa hivi. Yaani nilishachezaga naye. Hii inakuwa kama nilimechi yani. Ina maana hii pia ni kisasi. Kama ilivyokuwa kisasi kwa Blaza Dula, ushaona bwana. Hii pia kwa yeye pia inakuwa ni kisasi yani. Ushaona bwana. Na pia nilivyomwangalia Shabani Kaoneka, sidhani kama atanisumbua yani. Yaani swala la kunisumbua na mimi sasa hivi nilivyofanya mazoezi mwenyewe najiona nipo fiti kabisa. Kwa kunisumbua sio kweli yani.
Kisasi kwa namna gani? Hebu waambie wasikilizaji na wafafanulie.
Nilishachezaga naye nikapoteza. Ilikuwa ni miaka miwili iliyopita. Nilicheza naye nikapoteza. Sasa kwa hiyo sasa hivi sitoweza kukubali kama ilivyotokea ile mwaka juzi yani. Ndio maana nikasema kisasi. Yaani kwamba nataka nilipize.
Unalitazamaje pambano pia kuu zaidi la Dulla Mbabe na Eric Katompa?
Pambano mimi naliangalia litaenda vizuri, litakuwa fresh sababu naamini mabondia waliokutana wote ni mabondia wazuri. Hususa kama Blaza Dula naye alishapoteza, kwa hiyo na imani sasa hivi ataenda kuonyesha mchezo mzuri ili mradi kwamba heshima irudi yani. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa mzuri tu katika fight zote zilizokuwepo. Naamini fight zote zitaenda sawa tu. Sina mashaka na fight yoyote yani. Yeah.
Lakini pia watu wanataka kukufahamu zaidi kwa mapambano ambayo umeshawahi kucheza mpaka hivi sasa. Umecheza mapambano mangapi, umetoka sare mangapi, labda umepoteza mangapi, na mabondia ambao unawakumbuka ulioshawahi kucheza nao?
Kwa mapambano niliocheza sasa hivi alikuwa kwenye box record ni moja. Ila kuna mapambano ambayo nilikuwa nacheza hajawahi kwenye box record kitambo hiko yani. Yaani nilishachezaga kama matatu hivi. Ushaona bwana, lakini sasa hivi kwamba naenda kwenye box record pambano langu ni moja ambao pia nilicheza na huyo huyo. Kwa sasa hivi ina maana kwamba ni naenda kulipiza. Yeye alishinda lakini kwamba mimi sasa hivi naenda kushinda, kila mtu ataona kama mimi sasa hivi nimeshinda.
Pia fursa hii uliyoipata unaizungumziaje kwa ujumla ya promoter Sofia Mwakagenda ambaye amekupa fursa hii ya kwenda kupambana katika pambano kubwa kabisa kati ya Dulla Mbabe na Eric Katompa?
Kwanza mimi napenda kumshukuru bwana Bi Mkubwa Mheshimiwa Promoter Sofia Mwakagenda kwa kuweza kunipa nafasi kwenye pambano kubwa kama hili. Yaani kwamba namwombea dua make, nafika kipindi mpaka mtu unaona da, hasa ya nini mimi nafanya mazoezi kwa sababu fight zenyewe zinakuwa ngumu hazipatikani. Lakini pia Bi Mkubwa akaweza kunichungulia na mimi ukushaona bwana. Kaniona, mimi namshukuru na namuombea kila la heri yani. Aendeleze yani kwamba pambano hili linakuja na namwombea Mungu aendeleze kuandaa mapambano mengine makubwa zaidi yani. Kwa hiyo mimi nampa respect sana Bi Mkubwa yani.
Nani unamhitaji mara baada ya Shabani Kaoneka?
Yoyote atakayepita mbele siwezi kusema namhitaji mtu. Yani yoyote atakayepita mbele. Yani kwamba balaa litatokea kwa huyu na mimi wapo watakaojileta. Kwa hiyo mtu yoyote atakayejileta mimi napita naye. Lakini sana sana mwenyewe kwamba yule mtoto wa Morogoro yule twa. Mimi ndio kwa namuhitaji sana yule.
Shabani Kaoneka ni bondia ambaye anatamba kwamba kwa sasa ni bondia mwenye pesa, anakula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi vizuri. Kwa upande wako nini ambacho ungependa kumwambia?
Pesa za kwake, kama yeye ana pesa sisi ndo tunatafuta. Kwa hiyo maana yeye tayari anakuwa kashalizika, ushaona bwana. Yeye kashalizika. Kwa hiyo sisi ambao hatuna ndo tunatafuta. Yaani sisi majina yetu ndo tunaitwa pesa, lakini sio kwamba tuna hela. Yaani hilo ni jina tu, ushaona bwana. Kwa hiyo kama mimi naitwa pesa sio kwamba mimi nina hela. Kwa hiyo kama yeye ana hela basi fresh tutakutana hapo sasa. Tajiri atacheza na maskini. Ushaona bwana, pesa zake. Ila ngumi za kwetu sisi, yani ngumi za kwangu mimi, yeye pesa zake. Kwa hiyo kama pale tutaenda kuonyeshana pesa basi itakuwa yeye mshindi. Ila kama tutaenda kuonyeshana ngumi ajipange.
Tumalizie na mashabiki wako, unawaambia nini ambao wanakutazama hivi sasa, wapenzi wako ambao watakwenda kukutazama ukipambana kule mkoani Arusha?
Mimi nawahakikishia mashabiki wangu ushindi tu, mashabiki wangu wa Magomeni, Shabiki wangu Mblati, shabiki wangu Nyang'olo Kitonga. Mimi naomba tu dua ziendelee kwa sababu siwezi nikajipa moyo sana nampiga kwa sababu naye mwenyewe pia anafanya mazoezi. Ushaona bwana? Ila mimi nawahakikishia mashabiki wangu sitowaangusha yani.